Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ndiye mwenyeji katika mchezo huu, na Simba ikumbukwe ni miongoni mwa klabu ambayo kwa upande mwingine kwa sasa inafanya vizuri barani Afrika, na klabu ya soka ya Yanga vile vile kunako bara la Afrika klabu hii inafanya vizuri. Kwa hiyo tunaona mchezo huu pindi wanapokutana basi kinaumana kweli kweli, kwa sababu mchezo huu umeweza kupewa jina la Kariakoo Derby kutokana na hizi timu kutokea eneo moja, ndio maana zina upinzani mkubwa, hususan zikiwa na upinzani hata nje ya uwanja, kwa maana kwamba timu hizi zote zina mashabiki wengi. E bwana, kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiyo vinara wakiwa wamecheza michezo 25, wameshinda michezo 22, wakidraw michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club amefunga magoli 50 na yeye kuruhusu magoli 11, kwa maana kwamba Yanga ana goal difference 39. Kwa hiyo Yanga kwa upande mwingine tunaona ana pointi 68 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wako katika nafasi ya pili, ambapo Simba amecheza mechi 25 akishinda mechi 18, akidraw mechi 6 na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club amefunga magoli 60 huku yeye akiruhusu magoli 14, kwa maana kwamba goal difference mabao 46, Simba ana pointi 60, ambapo tunaona tofauti ya alama za Yanga na Simba Sports Club ni alama 8, kwa sababu Yanga ana pointi 68 huku Simba yeye akiwa na alama 60. Na tunaona kwa upande mwingine rekodi ambazo zimewekwa na vilabu hivi ndani ya msimu ni kwamba Yanga ndiyo timu ambayo imeongoza kwa pointi na kushinda michezo mingi, huku Yanga ikiruhusu magoli machache kuliko timu yote ikiruhusu magoli 11, huku Simba wao rekodi walioweka mpaka sasa ni idadi ya kufunga magoli mengi, ndio timu ambayo imefunga magoli mengi ikiwa na magoli 60. Kwa hiyo tunaona kuelekea katika mchezo huu ni miongoni mwa mchezo ambao watu wengi wanausubiria kwa hamu, na ikumbukwe ndani ya msimu 2022 2023 klabu hizi zimekutana mara mbili. Mchezo wa kwanza ni wa Ngao ya Jamii, Yanga akiibuka na ushindi wa goli 2-1, na tunaona kwa upande mwingine mchezo mwingine ni mchezo wa kwanza wa mzunguko wa ligi kuu ya NBC ambapo mchezo huu ulimalizika kwa sare ya goli 1-1. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kupitia kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu ya kuwa na majeraha. Mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa namba 1 Aishi Salum Manula ambaye aliumia katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu. Mchezaji wa pili ni mchezaji Henock Inonga Baka Varane ambaye naye pia aliumia katika mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu. Mchezaji wa tatu ni Shomari Kapombe Shomezewei atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu naye pia ana majeraha. Mchezaji wa nne ni Mo Augustine Okrah, Augustine Okrah the Magic naye pia aliweza kuumia katika mchezo wa Simba ambao alicheza dhidi ya Al Hilal Omdurman ukiwa ni mchezo wa kirafiki kujiandaa na michuano mikubwa ya CAF. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Ni pigo kubwa kwa sababu ukiangalia baadhi ya wachezaji hao ni moja kwa moja wanaingia katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi.